Mtazamaji wa TimesMajira, nikukaribishe kwenye kona ya mtaa. Mimi mtangazaji wako Angela Mazula, leo niko Mwananyamala, nyumbani kwa Sheikh Kipozeo, ambapo atazungumza machache kuhusiana na mwanamuziki wa dansi maarufu Hussein Jumbe. Siku kadhaa zilizopita tumesikia amepata mkasa wa kupata maradhi ambayo yalimsumbua kwa ajili ya yeye kuota ndoto. Aliota ndoto kuamka asubuhi akajikuta mguu wake wa kulia vidole vinne vimevunjika. Lakini kabla hatujaendelea kutoka kwa Sheikh Kipozeo, tusikilize machache kutoka kwa Hussein Jumbe akitueleza ni kwa namna gani mkasa huu ulivyoweza kumpata.
Kilichotokea, nimeumia mguu kama unavyoona ndugu mtazamaji, nikiwa ndotoni. Nimeota ndoto kwamba naendesha baskeli nikiwa kwenye kijiji ambacho sikifahamu. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, mbele yangu nikaona kina mama idadi yao wanafika 10 wakiwa wanakuja mbele yangu. Wakati wanakuja wale kina mama, nikasikia mmoja wao akisema, mtu mwenyewe si ndio huyu? Kwa hiyo nilipoisikia kauli ile, mimi nikaamua kuwaepa wale wadada, nikaingia kushoto nikiwa ndotoni huku bado naendesha baiskeli. Upande ule wa kushoto nilioenda nikakuta kuna nyumba na mtoto anacheza barazani ama uwanjani, lakini pale uwanjani kuna mti wa mwembe mkubwa tu. Yule mtoto alikuwa na manati kifuani kwake. Sasa akatoa yale manati yake akawa kama ananielekeza mimi. Na kweli yule mtoto yale manati akarusha jiwe likagonga tairi la basikeli. Aliporusha yale manati, mimi nikageuza basikeli yangu nikawa namfuata yule mtoto. Nilipomfuata yule mtoto, ghafla akageuka kuku jogoo. Kwa mshuko mimi niliopata wa binadamu kugeuka kuku, mimi nikaanguka kutoka kwenye basikeli niliyokuwa nikiendesha. Yule jogoo sasa akawa ananifuata, anataka kama kunidonoa, na mimi nikawa najitetea kwa kurusha mateke. Kwa kitendo hicho ambacho kilienda kama kwa dakika kadhaa, nikashtuka usingizini. Niliposhtuka usingizini, mke wangu naye alishtuka akaniamsha. Nikajikuta mimi nina sweat, yani nimeroa jasho mwili mzima kama nimemwagiwa maji, na moyo wangu ukiwa unadunda sana.
Mtazamaji wa TimesMajira, tumetoka kumsikia kwa uchache Hussein Jumbe jinsi tatizo lilivyoweza kumkabili. Lakini hapa leo nipo na Sheikh Kipozeo ambaye atazungumzia kuhusiana na ndoto hii ya Hussein Jumbe aliyokutana nayo, alivyolala na kuota mtoto anamfukuza na manati, lakini yeye kutoka kumkimbiza mtoto yule akageuka kuwa jogoo, kuku jogoo. Ni kwa namna gani basi mambo haya yametokea? Tuko na Sheikh Kipozeo hapa, ataweza kutueleza ni kwa namna gani basi hali hii inaweza ikamtokea mwanadamu katika mazingira kama haya. Sheikh Kipozeo, kuna tatizo ambalo limempata Hussein Jumbe. Sasa hivi yuko ana shida ya mguu, mguu wake umevunjika vidole, na tatizo hilo limetokea baada ya yeye kuota ndoto. Aliota ndoto ya mtoto anamkimbiza na manati, yeye akaamka kutaka kumfuata mtoto kwamba kwa nini ananifanyia hivi. Kumtaka kumkimbiza yule mtoto wakati yuko ndotoni, yule mtoto akageuka kuwa jogoo. Sasa kidogo kumehusishwa na mambo mengi ya hapa na pale, labda unaweza ukazungumziaje swala hili?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suala hilo ni kubwa, manake kuna mashaitani wa namna mbili. Mwenyezi Mungu mashetani kawaweka katika jinsia mbili, katika majini na katika watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, shetani ni yule anayetia wasiwasi katika vifua vya watu, naye anatokana na majini na watu. Kwa hiyo hao wanaweza kuwa ni mashetani katika watu au mashetani katika majini, ndo wanamfanyia vituko hivyo. Yaani mashetani katika watu ni wachawi, mashetani katika majini ni wale mashetani wabaya, majini wabaya ambao kazi yao ni kufanya mipango ya kuwadhuru watu tu. Naam,
Labda au mashetani kazi yao kufanya mipango kwa dhuru watu, lakini kuna watu wa namna fulani labda wanawachagua kwamba tunataka watu wa namna hii na hii na hii, au ni mtu yoyote yule anamdhuru?
wanaweza wakamdhuru mtu yoyote. Ndio maana tukaambiwa tukiwa tunalala na tukiwa tumeamka tumwombe Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa sababu hao wakati wowote mchana na usiku, mchana na usiku wao wanafanya kazi ya kutafuta kuwadhuru wanadamu. Kwa hiyo tukaambiwa tujikinge usiku na mchana, Tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge.
Hebu tumsikilize Hussein Jumbe kama tatizo hili ama tukio hili ni mara yake ya kwanza au linamtokea mara kwa mara.
Mara kadhaa mimi natokewa na matukio ya ajabu ajabu. Kwa mfano, nimeshawahi kumuona nyoka hapa sebuleni kwangu mkubwa tu, tukafanikiwa kumuua. Lakini kama haitoshi, nimeshawahi kuota mimi naumwa, asubuhi nikawahadithia watu na kweli nikaumwa mwaka 99 mpaka nimetangazwa nimekufa. Lakini kama haitoshi, nikaota tena, sasa hii sio kuota tena, nikamuona nyoka chumbani kwangu kwenye kiti akiwa ndani ya suruali yangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulifanikiwa kumua. Matukio kama haya ya ajabu ajabu ambayo unaweza kuyaita kama ya kufikirika, mimi yashawahi kunitokea mara kadhaa.
Kama tumetoka kumtazama Hussein Jumbe amejaribu kuelezea kwamba yeye amekuwa akiona nyoka nyumbani kwake nje, lakini pia na ndani ya nyumba. Ishara hii inaashiria nini kwenye eneo hilo, au mtu ukiona vitu vya namna hii huwa inaashiria kitu gani?
Wakati mwingine ndo kama tulivyosema mwanzo, ni majini wanajigeuza nyoka. Wakati mwingine hata wachawi wanajigeuza nyoka. Wana vituko vingi sana. Kwa hiyo ndo maana tukaambiwa tujikinge, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na shari za mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Naam.
Labda swali lingine, majini huwa kuna wakati inatokea kwamba labda sasa hivi ndio yanafanya kazi sawa sawa, ama yanaweza akamtokea mtu kwa wakati fulani, kwamba nikimaanisha kwamba kuna wakati mtoto, hata mtoto mdogo au ni mtu yoyote anaweza kupata tatizo hilo la majini.
Majini wakati wote yanafanya kazi 24/7. Yani hakuna yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu ndo anatulinda. Yani bila Mungu ingekuwa balaa kubwa sana. Wao wanafanya kazi masaa 24 siku zote wanafanya kazi tu. Yani majini kuna wengine wazuri, kuna wengine wazuri, watiifu, wanyenyekevu, wacha Mungu, na majini wengine ndo wabaya, wanakuwa maadui. Yani hao ndo wafuasi wa yule aliyelaaniwa.
Unaposema majini wa cha Mungu na watiifu, ina maana jini anaweza akamuingia mwanadamu alafu mwanadamu akawa mcha Mungu na mtiifu. Hapo hilo likoje?
Hapana, nafsi yake mwenyewe jini anakuwa, kwani jini ni kiumbe aliyekamilika, sio lazima amwingie mtu, yani yeye mwenyewe hasa. Yani majini ni viumbe kama sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila wapate kuniabudu. Kwa hiyo ni viumbe kama sisi. Wale unaona wewe wanapanda katika vichwa vya wanadamu, wale ni mashetani wanajigeuza upepo, wanaingia katika mwili wa mtu. Kwa sababu wao majini wana uwezo wa kujigeuza upepo, wakaingia katika mwili wa mwanadamu, wakatembea mpaka kwenye mishipa ya damu, ndo wanafanya hivyo. Yani tuseme Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani tu. Kwa hiyo huyo nani Saidi Jumbe, Hussein Jumbe, huyo Hussein Jumbe Mwenyezi Mungu kampa kama mtihani tu. Anaipima nafsi yake. Maana Mwenyezi Mungu wewe ukiwa unajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anaweza kukupa majaribio kidogo kuipima nafsi yako. Je, wewe ni mvumilivu, ni mcha Mungu kweli, ni vitu kama hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ndugu yetu huyo Hussein Jumbe, na amzidishie subira. Hata wale majini mashetani wabaya wanapokujia, inakuwa ni mtihani kwako. Je, utakuwa na uvumilivu? Kwa sababu unaweza ukaumwa alafu ukaelekezwa dawa wewe, dawa ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu. Unaweza kuelekezwa dawa za vitu vya haramu haramu.
Sasa hapo inakuwaje kwenye matumizi ya hizo dawa? Utatumia au utaacha tu basi uendelee kupata tatizo ama tabu, endelee kupata tabu?
Hapana, uruhusiwi kutumia dawa za vitu vya haramu. La dawaa fi maharimillah, hakuna dawa katika vitu alivyovikataza Mwenyezi Mungu mtukufu. Ila sisi tunakumbuka dawa moja tu ndo imeruhusiwa kwetu sisi, kama vile mkojo wa ngamia. Mkojo wa ngamia tumeruhusiwa kunywa na ni dawa na inatibu magonjwa mengi kabisa, lakini si vinginevyo.
Kwa nini mkojo wa ngamia sio najisi?
Mkojo wa ngamia ni najis, lakini tumeruhusiwa kunywa kwa sababu ya ndani yake kuna dawa. Kwa hiyo hii hikma ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini hatukuruhusiwa kunywa mkojo wa mwanadamu.
Mtazamaji wa TimesMajira, leo tulikuwa hapa eneo la Mwananyamala kwake nyumbani Sheikh Kipozeo, jina lake maarufu, lakini jina lake halisi anaitwa Hilali Shaweji, ambapo tumeangazia kwenye kona ya mtaa. Hussein Jumbe aliweza tukio zima la Hussein Jumbe kwamba sababu hasa iliyompelekea mpaka yeye kuweza kupata tatizo la kuvunjika vidole vinne vya mguu, lakini pia tumeweza kupata majibu kutoka kwa Sheikh Kipozeo, ametueleza sababu zinazopelekea mtu mpaka kuweza kupata tatizo hili. Yoyote anaweza kupata tatizo hili, na usidhani kwamba ukaona mwenzako amepata wewe huwezi. Yoyote anaweza kupata tatizo hili. Kikubwa kilichopo ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kujikabidhi kwa wakati wote, kwani mwanadamu tumetoka kwake na kwake tutarejea. TimesMajira TV, Angela Mazula, nyuma ya kamera Idi Lugendo.